Zaidi ya wakazi 172,000 kutoka maeneo ya miinuko katika kata za Buhongwa, Usagara, Busweru na Kisesa wanatarajiwa kuanza kupata huduma ya maji safi na salama baada ya mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Mwanza MWAUWASA kuanza mchakato wa ujenzi wa mradi wa maji utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 102. Meneja biashara wa MWAUWASA Mek Manyama ameyasema hayo Jumatatu jijini Mwanza katika mkutano wa baraza la ushauri la watumiaji huduma za maji na nishati EWURA CCC uliohudhuriwa na wenye viti kutoka mitaa 175 ya jiji la Mwanza. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Anthony Sanga, Manyama amesema ujenzi wa mradi huo utakaozalisha lita milioni 45 za maji kwa siku utaanza Agosti mwaka huu na kukamilika mwaka 2020.
Huko nyuma kidogo, mwaka 2015 tulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji na tulikuwa tunazalisha maji kabla ya mwaka 2015, mwaka 2014 hivi mita za ujazo kama 85,000 hivi kwa siku, na uwezo wa mitambo ile ilikuwa kama mita za ujazo 108,000 kwa siku. Katika kipindi hicho kulikuwa na shida kubwa ya maji, upatikanaji wa huduma ya maji kwenye maeneo ya miinuko, na ndipo sasa mamlaka ya maji ikaingia kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikapata wafadhili watakaoweza kuisaidia mamlaka kueneza huduma ya maji, kujenga miradi na kupata suluhisho la kudumu la huduma ya maji safi katika jiji la Mwanza.
Awali mwenyekiti wa mtaa wa Maliza Lwanima Atanas Kadaso alihoji kwa nini MWAUWASA haitekelezi mkakati wa kumaliza tatizo la maji mtaani kwake licha ya mtandao wa huduma hiyo kukamilika zaidi ya miezi 6 iliyopita.
Mimi na malalamiko yangu, lakini malalamiko hayo hayo yanaendana na kero. Mmetueleza kwamba lazima tudai huduma na ikichelewa tulipe fidia. Mimi nalalamikia watu wa idara ya maji MWAUWASA katika mtaa wangu leo mwezi wa 6, mtaa wa Maliza, kata ya Lwanima. Katika mtaa wangu, mtaa wa Maliza, kata ya Lwanima. Katika mtaa wangu leo ni mwezi wa 6, mtaa wangu haupati huduma ya maji.
Kuhusu huduma ya umeme, mwenyekiti wa mtaa wa Tambuka Reli Jonas Mtabangi alihoji kwa nini wakazi wa eneo hilo waliolipia gharama tangu Septemba mwaka jana hawajapatiwa huduma hiyo hadi sasa, swali lililojibiwa na ofisa wa TANESCO mkoa wa Mwanza Mtabiru Lucas alisema ucheleweshaji huo umetokana na kukosekana kwa nguzo.
Naomba niulize swali alafu mnisaidie. Kwenye mtaa wangu kuna wananchi ambao wamelipia nguzo za umeme mpaka sasa hivi ni mwezi wa tatu hawajawahi kupelekewa nguzo ya umeme. Sijui, naomba mnisaidie, ili mtu mwananchi anapoenda kulipia nguzo ya umeme TANESCO anatakiwa akae siku ngapi awe ameshafungiwa umeme? Pili, naomba mnisaidie, kama TANESCO wakishakusimikia nguzo ya umeme kwenye eneo lako, ni siku ngapi inatakiwa ufungiwe umeme? Kwa sababu wanasimika nguzo wanaondoka, halafu siku ya kufunga kuja kufungia umeme nyumbani kwako wanakuja siku nyingine tena kwa kwenda kubembeleza kweli.
Labda niongelee eneo la watu ambao wamekaa kama miezi mitatu. Kwa sasa hivi tulikuwa tuna tatizo moja kama TANESCO. Nguzo zilikuwa hazipo kwa muda mrefu, sio kwa Mwanza tu, kwa nchi nzima. Lakini hadi sasa hivi tunavyoongea nguzo zimeanza kuingia nyingi, na ni kweli ndio aliyesema kuna wateja wa mwezi, kuna mtu mwingine naye amesema Mr. Mongo kwamba tangia Septemba 2016, na naomba niwaunganishe pamoja. Nguzo zilikuwa hazipo kwa muda mrefu, lakini sasa hivi makontena yameanza kuingia na watu wa mwezi, tulikuwa tumeishia mwezi wa 8, sasa hivi mwezi wa 9, wa 10 na 11 Tumeshasimika nguzo zao, sasa hivi tunaelekea mwezi wa 12.
Akizungumzia lengo la mkutano huo, mwenyekiti wa EWURA CCC mkoani Mwanza, Jerry Mwasa, amesema ni kuwaelimisha wenyeviti wa mitaa haki na wajibu wa walaji wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA.
Wananchi wote kupitia wenyeviti wa mitaa. Kwa hiyo lengo la kuwafikia wananchi wote ni kutaka kuwaelimisha haki na wajibu wao. Wakijua haki zao, wakijua wajibu wao, mtoa huduma atapata haki yake na mlaji atapata haki yake.